Hi guys, so I just thought that I should give you guys a little insight on life in the UK. I mean, it's pretty tough, especially because of the culture shock, that's one. And imekuwa like safari, and kuna vitu mingi sana nimelearn, and I'm just grateful for that. Na kuna vitu mingi sana definitely I'm going to learn with time, but I think chenye nitawaambia, like Kenyans like planning to come to the third world countries, uko tu ukijua like ukikuja huku ukuja ukiwa focused, 'cause many a times zenye utakuja ukiwa not focused, alafu unapata una divert into other funny things, other funny businesses, other funny things. Like there's a lot of mental health issues going on, there's a lot of health issues in terms of obesity na magonjwa kama diabetes, hypertension going around. Kuna a lot of like promiscuous behavior, etc. Kuna a lot of drugs as well, hard drugs, zile hard drugs na unaziona tu zikiuzwa. So ukikuta kama hauna focus utajipata uko umekuwa pulled into those things. Basically for me, na prefer kutoka job home. If not job home, then sometimes I do have a friend from Botswana mwenye tunaendanga like Central London naye kutembea tu, just kujitoa tu tension sometimes, 'cause pia job unajua inaweza kuwa hectic. But then again, ukikuja huku kuja ukiwa focused, 'cause unaweza jipata in the wrong place at the wrong time, na unaweza jipata like anything small, as in it's just so funny ile yenye hata address yako ikitaipiwa somewhere mtu atakupata. If these like authorities wakitype in phone number yako watakupata, wakitype in address yako watakupata, wakitype in postcode yako watakupata, wakitype in your names watakupata. So the systems have been simplified in that hawatafuti mtu kaa home, hawatafuti mtu kaa home, watakupata. So it's quite ni to some point ni poa 'cause there is a bit of security in that, but kuna times zenye pia tena si poa 'cause pia address postcode yako ikizunguka pia wakora wanaweza kupata, una understand? So kuna tu vitu mingi, and ukikuja kama hauko focus then ni shida. So kama umekaa kikazi, fanya kazi yako and basically limit yourself. One thing I noticed about huku ni junk food iko mob, na like kila kona unaturn unapata kuna place panauza chipo, kuna place panauza what is it, pizza. Utapata all types of junk food around, na usipokuwa na hiyo discipline utapata umekula junk food mob, umegain weight, then heading to obesity, raised BMIs and issues such as high blood pressure, diabetes, issues sa mingi zenye zinakujanga na excessive weight gain. Still, aside from that, utapata kuna like aside from a lot of kukuwa na junk food, kuna a lot of funny behaviors zenye nimeona. And okay, sitaki kuzimention hapa in camera because I'm not sure naweza mention, but there's ni vitu scary, as in ni vitu scary unaona. 'Cause kama my experience ni one time nilikuwa nimeenda kwa supermarket, it was just like ilikuwa tu like hiyo time ya summer, when it was still summer and it was still hot, and then nilikuwa nimeenda super. So kufika super, when I was walking out na vitu zangu, another lady behind me akaniambia songa, no sorry, akaniambia move out. So I'm like, I move out? Kuangalia nyuma, all I could see was a lady mwenye she's so pretty, by the way, that's the first thing I noticed, but alikuwa high because her pupils were dilated na macho zilikuwa bloodshot red, na hizo alikuwa amevaa Miwani, but hizo miwani hazikucover kila kitu, but I could see, cause niliturn tu hivi and literally like nilipatana na macho zake, and that was scary, na nilimove haraka. So kumove hivyo, kumuondokea apite, she kept walking, na venye aliendelea kutembea, venye tulifika nje, coincidentally alitoka na mimi nikatoka like a minute after her, nikampata ana harass a gentleman who was begging, alikuwa amekaa kwa street, na akamharass to the point yenye akakick hiyo kikombe ya coin zake, na that man akamtupia smoothie alikuwa anakunywa, na akakuja kwanza kuattack mwanamume. So mi nilijitoa hapo mbio mbio. So another thing nililearn huku, avoid eye contact. Eye contact ni kitu inakuwa perceived kama to some point inakuwa perceived as respect, because cultures ni mingi sana huku, watu ni tofauti, not kila mtu ni British. Unakutana na Asians, unakutana na Turkish, Romanians, unakutana na US citizens, unakutana na Spanish citizens, unakutana na French, so Kenyans, Africans, Afro-Caribbeans. So watu ni wengi huku, it's a diverse population in London. So unakutana chenye iko right in this culture, iko not right in this culture. So unajipata tena una have kuadapt ama kulearn culture zingine, ndo usijipate like on the wrong side of anyone at any one point. So by learning hizo cultures unapata kuna vitu zenye ziko acceptable kwa certain cultures, vitu zingine haziko acceptable kwa other cultures. So unaweza jipata easily umeoffend mtu na hujui. So kama kitu kama eye contact, mi hata do you know, nikitembea huku nje mu avoid sana eye contact, because naonanga ni kama eye contact inafanya mtu akuperceive ni kama unamthreaten, you know, ile eye contact. Unajua sasa ile unaweza kuona argue na mtu na unamwangalia tu zile za eye contact. So that eye contact inaweza kuwa perceived ni kama uko aggressive, na mtu anaweza tu kuattack just because of that eye contact. So mimi if I'm not at work, huku nje sipatiangi mtu eye contact. Nikitembea natembea shughuli zangu nikienda. So that's another thing. So definitely kuna vitu tu mingi sana nimelearn, but it's a nice place to be actually. You get to learn and learn a lot of things. You get to meet new people, a lot of people. I think that's the best part. At least nimemeet Kenyans na niko na some Kenyan friends and we are like getting to know each other. Sorry guys, mu ishi karibu na highway na kuna shindanga tu na sirens kila saa. Kama si ambulance ni police cars, kama si police cars ni ambulances. So my window literally faces the highway. So that's why kila most videos mnasikianga kuna sirens. So yeah. So basically this video is just to tell you guys that ukiwahi enda into the Western country, kama umekuja kusoma, soma and do everything according to the law. The good thing with this place is that kila kitu iko stipulated on websites. Kuna NHS website yenye inaongea, cause National Health Service inaongea anything kuhusu health, anything you need to know about health inaongelelewa hapo. Everything iko kwa website. So ndo usiwahi jipata in the wrong place at the wrong time or in a wrong situation. Lazima ujue hizo websites zinasema nini na zinasema nini at what time. So come, fanya kazi yako, enda mahali unaenda, just basically kuja usome, ufanye chenye unafaa kufanya. So the thing is, don't think unaweza cheat system kama venye home unaweza cheat system virahisi. Huku si rahisi kucheat system. Unaweza cheat for some time but eventually utashikwa. Hata ile kucheat system yenye ulipi taxes na vitu kama hizo, utashikwa, utapatikana eventually. So na nilikuwa nakwambia vitu ziko very simplified because ndo nakwambia tu mtu akitype tu postcode yako anakupata, mtu akitype jina yako atakupata, mtu akitype anything atakupata. So be careful, as in usitoke home ukuje huku kujipata kwa court cases na Possibly jail terms. So kama ni kitu unaweza avoid, the better, because si rahisi. So ni kuwa too careful. So hii video was just to tell you guys that watu wachanuke, wakuwe careful. The hardest part, okay, inakwanga kinda like rahisi kufika huku, but kujimaintain huku ndio like one of the hardest parts, because kuna kind of lifestyle umezoea home, kuna kind of culture umezoea home. Vitu huku ni tofauti, because mi nilipigwa na shock vitu zingine mpaka sahii najiulizanga, ha, how? So hii video tu ni ya kuwachanua. So I'll be doing a series of talking, like Talking Tuesdays, kuwachanua tu like basically the differences hapa na home na what happens, because si rahisi. Kwanza ukiacha family back home, si rahisi, si rahisi. Yes, uko na your Kenyan people, uko na your Kenyan colleagues, uko na your Kenyan family here, but kuna ile family unataka, family yako ya home, so it's not easy. But all in all, it's life. We thank God. And honestly speaking, it's mimi I like this journey because inanifunza vitu mingi sana, things I didn't know, and I think I'll share those things with you guys in I'll try as much as possible kufanya video every Tuesday because ni hard at times, especially nikiwa job, but nda try. So thanks so much, guys. See you on the next one. Bye bye.